Kwa jina naitwa Zula Hamisi, niko hapa mbele kushukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea.
Ndiyo.
Jambo la kwanza kwa huyu mtoto aliyomshika hapa, mwanangu ameanza kupata na kifafa baada ya kutimiza mwaka mmoja na miezi 4.
Akapata kifafa
Alikuwa anaanguka kifafa na miezi 4.
akiwa na mwaka mmoja Ndiyo.
Lakini nikaja kwenye mkesha wa chako ni chako, vuka na chako tarehe 17.
Ule wavuka na chako.
Ule wavuka na chako, mwanangu ndio alikiacha kifafa pale uwanjani.
Alikiacha uwanjani.
Alikiacha uwanjani.
Njoo hapo, njoo hapo, njoo hapo. Alikuwa na kifafa alipotimiza miaka mmoja na miezi 4.
Ndio.
Kimemtesa kwa muda gani?
Kimemtesa kwa muda wa miezi kama 12.
12.
Maana hivi ana miaka 2 na miezi 7.
Ulienda kwa madaktari?
Nilienda kwa madaktari, nilikuwa namfanyisha mazoezi CCBRT na vyeti vyake viko hapa.
Ikashindikana.
Ikashindikana.
Kwa waganga?
Kwa waganga nilienda, wakawa wananipa madawa mengine yani ni machungu.
Mengine machungu.
Mengine machungu.
Machungu na kunywa wewe au mtoto?
Nilikuwa nalamba kabla kumpa. Kwa nikawa namuonea huruma
mtoto. Lakini hakuna kifafa bado kinamtesa.
Lakini kifafa bado.
Nani alikwambia umlete hapa?
Mume wangu akaniambia basi jaribu kwa Mwamposa.
Yuko wapi mume wako?
Hajaja.
Akakwambia jaribu.
Akaniambia jaribu kwa Mwamposa.
Ndio kaja kwenye vuka na chako.
Vuka na chako. Nikaanza kuja hapa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka jana. Ndio kwenye mkesha vuka na chako nikaja nikamwambia Mungu kifafa sio cha mwanangu.
Ukasema hivyo.
Nikasema ndani ya moyo wangu, na kweli kabla hujaanza ibada akaanguka pale uwanjani.
Akaanguka hapo.
Akaanguka pale uwanjani. Tukampaka mafuta na kunyosha maji kikapotea. Aliporudi nyumbani akawa alikuwa hawezi akiamka, alikuwa hawezi kunyanyuka mwenyewe kitandani na kukaa.
Akaanza kunyanyuka.
Akaanza kunyanyuka. Yaani lakini sasa hivi viungo vyake vimekaza kutokana Amelegea viungo.
Alikuwa amelegea viungo kabisa.
Nilikuwa namfanyisha mazoezi CCBRT, lakini amekaza kwa maji na mafuta tu.
Hakuna kifafa tena.
Hakuna kifafa. Hajaanguka na alikuwa hali, lakini sasa hivi anakula. Nilikuwa siwezi kumpa hata keki, lakini leo nimempa keki na juisi anakula. Ugali alikuwa hali. Ukitaka ale ubwabwa hadi usage we kama mtoli ndo anakula.
Sasa hivi anakula.
Sasa hivi anakula.
Nani amemponya?
Yesu.
Kwa waganga ulitoa shilingi ngapi?
Nilitoa hela nyingi.
Na hospitali. Kwa Yesu umelipa shilingi ngapi?
Sijalipa.
Bure kabisa. Naomba mafuta hapo. Nani mtenda miujiza?
Anaitwa Abdul Wahabi. Abdul Wahabi.
Anafurahi.
Right now is our time to